Serikali ya DRC na mfanyabiashara Dan Gertler kutoka Israeli wamesaini mkataba unaotajwa kuwa ni wa maelewano baada ya muda mrefu wa migogoro kati ya pande zote mbili. Mkataba mpya unaruhusu nchi ya DRC kurejesha sehemu kubwa ya mapato ya kampuni ya kopa ya Kamoto KCC. Kwa upande wake, Waziri wa Haki na Sheria Bi Rose Mutombo anasema kuridhishwa na mkataba, akisema kuwa ni tukio kubwa la kihistoria nchini.
C'est un grand événement pour la République démocratique.
Ni tukio kubwa kwa DRC maana tumesaini mkataba ambao umemaliza mgogoro uliokuwepo kati ya serikali na kampuni ya Vantora inayomilikiwa na Bwana Dan Gertler. Hii ni kufuatia azimio lililochukuliwa katika baraza la mawaziri na kuidhinishwa na rais wa nchi na kuniwezesha kusaini makubaliano haya. Hili ni jambo la kwanza kutokea na la kihistoria ambalo DRC imechukua mali zake upande wa madini na petroli tangu kupatikana kwa uhuru wa DRC.
Wachambuzi wa siasa wanasema DRC imekuwa ikikumbwa na kashfa za viongozi wa siasa kuingia mikataba ya uchimbaji madini kiholela, ikihusishwa na rushwa iliyokithiri. Andy Zagabe, mchambuzi wa masuala ya uchumi hapa nchini, anasema hii ni hatua nzuri, lakini bado kuna maswali ya kujiuliza.
Nous avons eu à entendre que la RDC, par ce contrat, aura récupéré ses actifs.
Tumesikia kwamba katika mikataba hii DRC imechukua mali zake kifedha. Nafikiri ni jambo zuri na la kunufaisha taifa zima, lakini bado kwa undani tunaweza kujiuliza, je, kusaini makubaliano na Dan Gertler ni jambo zuri? Hasa yeye kama mfanyabiashara aliye na vikwazo kutoka Marekani. Dan alisababishia DRC kupoteza mabilioni ya fedha. Kuna hofu kwamba kuna kashfa kubwa katika utoaji wa mikataba ya uchimbaji madini kwa baadhi ya watu wenye vyeo vya juu kisiasa, wengi wakihusishwa na rushwa iliyokithiri.
Est-ce réellement ce contrat pourra bénéficier à la RDC?
Hata hivyo, hakuna maelezo mengine iliyotolewa kuhusu mapato ya miradi mingine ya madini ya kampuni zingine za Bwana Dan kama vile Metatocal kusini mashariki mwa nchi ambayo inakadiria kuwa na zaidi ya dola za Marekani milioni 600. Byobe Malenga, VOA News, Kinshasa.